Why do people gossip? Mtu mpotovu hupanda fitina, nong'onezi kutenganisha marafiki wa karibu. Why do we whisper? Worst gossip haianzi na chuki, huanzia ndani ya moyo unajitetea kimya kimya. Si kwamba unataka kuharibu jina la mtu, unataka tu kujisikia uko sahihi kidogo. Ni hukumu bila kuwajibika. Unazungumza juu yake bila kuzungumza naye, unatoa frustration bila kubeba gharama ya kurejesha. Na hapo ndipo inakuwa convincing, inaonekana kama concern, inavaa koti la discernment, inatumia lugha ya maadili, lakini lengo sio uponyaji, ni ego. Kama ukweli haulengi kurejesha, sio ukweli, ni kiburi kimevaa haki. Kama maneno hayajengi, sio injili, ni moyo unajificha. Love takes courage, but gossip takes cover. Unapoongelea makosa ya mwingine, unaahirisha kushughulika na yako. That's the quiet reward of gossip. Unajihisi juu bila kupitia uchunguzi ule ule. Umbali unaleta hisia ya utakatifu, umbali na kushindwa kwa mwingine, umbali na hali ya moyo wako mwenyewe. Lakini maandiko yako wazi, ukweli umeumbwa kuponya, kukemea kumeumbwa kurejesha. Maneno yameumbwa kujenga. Kama ukweli haulengi kurejesha, sio kweli, kiburi kimevaa. Maneno hayajengi, sio injili, ni moyo unajificha. Yesu, je, mazungumzo haya yanarejesha au yanakupa nafuu ya kihisia? Ni maumivu gani unayakimbia kwa kuzungumza juu yake badala ya kuzungumza naye? Concerned. Bila responsibility bado ni gossip. Bwana, linda moyo wangu na kinywa changu, nifunue pale ninapotumia maneno kujitetea badala ya kupenda. Nifundishe kusema kwa njia ya kurejesha, sio kujiinua. Nifanye mnyenyekevu, mkweli, nilifungwa kwenye Injili. Amen. Why do people gossip? Why do I do? Why do I do? Why do people gossip?